Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa pepa zote ambazo tunatumia kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada Zuchu pamoja na Juma Lokole. Zuchu bana, unaambiwa kwa sasa kidogo amekuwa ni mtu ambaye ana furaha tofauti na mwanzo, kipindi ambacho Diamond alianza kumpiga matukio. Mara kwanza kabisa tukio la kwanza ilikuwa ni baada ya Diamond kwenda Marekani, akionekana club akiwa na kiss na mwanamke. Kwa hicho kitu Zuchu kikamtoa kwenye njia, watu wakaanza kumsema, wakamtukana, wakamwambia tulikwambia huyu sio mwanaume. Lakini matukio yakawa ni mengi zaidi, akaja Tanasha Donna Oketch. Zuchu pia akaishiwa raha na amani kabisa, akawa hana furaha, ikafika mpaka hatua Diamond kutangaza kwamba naomba kuanzia leo mimi na Zuchu itambulike kama vile kaka na dada. Kwamba hatuko wapenzi kama ambavyo watu wengi mlikuwa mkizani. Sasa hivi ni kazi kazi, na mtu yeyote ambaye yuko tayari kumchumbia Zuchu basi aje, ili mradi tu awe na pesa. Lakini pia mtu yoyote mwanamke ambaye anataka kuwa na mimi basi aje. Alikuwa Diamond akiwaambia mashabiki zake. Ni baada ya visanga vingi kutokea, mara watoto wa Zari wakaja, vitu kama hivyo. Kwa Zuchu akawa anasema kwamba wanasema kwamba hana amani tena, hana furaha. Mwezi mtukufu wa Ramadhani wote umekwisha, na Zuchu na Diamond kama vile hawako sawa. Wamekuja mwezi umeisha, tumeendelea miezi mingine, lakini matukio yakaendelea kuwa mengi zaidi. Mbaya zaidi ya kuja kumuumiza na watu wakamshambulia pia Zuchu ni ya mwanadada Fantana, kwamba Fantana pia kaonekana yupo karibu na Diamond. Kwa Zuchu akaendelea kuweseka na kupata wenge zaidi na zaidi, akawa hana furaha. Tukapata taarifa nyingi kwamba Zuchu amepelekea mpaka amefikia hatua ya kuvunja vitu vya ndani kwa Diamond kwa sababu ya wivu wa kimapenzi, kwamba ananifanyia vitu vya ajabu kweli, mimi nimempenda lakini yeye malipo yake ndo kama haya, ni maumivu juu ya maumivu. Kwa by the way mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini Zuchu pia akawa amepoa, akawa hana mambo mengi the same. This time naona kama vile karudi upya, karudi kwa kasi kweli kweli na ana furaha, yani yale mambo yote yaliyotokea yameshakwisha. Huenda yeye na Diamond sasa hivi wako sawa kabisa, tena yale masuala ya mabifu ambayo yalikuwa yanazungumziwa hayapo tena. Zuchu hapa ameweza kuposti video akiwa anaelekea airport, alikuwa airport. Sasa unaona sasa mtu kimsikia anavyoongea, unaona hapo kidogo sasa hivi angalau yuko na furaha, sasa hivi yuko happy, tofauti na jinsi ambavyo alikuwa mwanzoni. Mwanzoni alikuwa hata kuposti hizi video alikuwa haonekani, zaidi ya kuposti tu video zake za labda let's say anaweza kuposti wimbo ambao katoa, lakini sio kuposti issue kama hizi. Mambo ni mengi kweli kweli, mambo yalikuwa ni mengi, ndio maana dada watu alikuwa hana amani, but this time naonekana yuko sawa. Tuangalie kwanza video ya Zuchu, hapo tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya huyu dada kuwa ameposti hiyo video na Juma Lokole akawa ameichukua.
Watanzania wenzangu, mkinichagua kuwa rais, ndege zote za asubuhi, usafiri wa asubuhi nafuta usafiri kuanzia saa ngapi huko? Saa 4. Mwone kama huyo ana usingizi maskini, anateseka. Angekuwa amelala sasa hivi, kama mfano ndo mimi ndo rais, kalala zake anakoroma hapa mida saa 3:30.
Zuchu.
Oh, Zuchu for president guys.
Vote for Zuchu.
Watanzania wenzangu, mkinichagua kuwa rais, ndege zote za asubuhi, usafiri wa asubuhi nafuta usafiri kuanzia saa ngapi huko? Saa 4. Mwone kama huyo ana usingizi maskini, anateseka. Angekuwa amelala sasa hivi, kama mfano ndo mimi ndo rais, kalala zake anakoroma hapa mida saa 3:30.
Zuchu.
Oh, Zuchu for president guys.
Vote for Zuchu.
Kama unataka kuangalia, unamwona Zuchu anaonekana ana furaha, yupo na watu wake, anakuambia kwamba sasa hivi jamani, mkimchagua kuwa rais basi atafanya kila kitu ambacho kinawezekana ili aweze kuwa anaweka ratiba ya ndege, wao wanaenda hata saa 4 na sio asubuhi sana saa 12 mtu anaamshwa anataka aende safari na kuwa sio poa. Huyu ni Zuchu asivyo anaonekana yuko happy kweli kweli, yuko na furaha kama zote. Juma Lokole akawa ameposti video na akaandika maelezo mazito hapa, akaambia kwamba huyu mtoto bana, naona siku hizi ana furaha sana. Juma Lokole anasema kwamba wakishibaga urojo dada zangu hao wanasumbua sana, washajipa na uongozi. Love you mdogo wangu Zuchu Zuhura, sio shemeji yako tena ila ni mdogo wako. Sio shida zetu. Wasamwona huyu mdada wa pembeni ni mzuri kuliko Zuchu, au bosi atakuwa bado hajamuona. Diamond atakuwa hajamuona huyu, inaonekana ni mzuri kuliko hata Zuchu. Kama vipi na Diamond abadilishe direction, amie kwa huyu mtoto mzuri.
Huyu anasema kwamba jamani, hata mimi pia nimemuona, atakuwa kweli ni peace kuliko Zuhura. Kwa Diamond ajiandae kisaikolojia. Basi kwamba ila Zuchu jamani hanogi hata kwa kulumangia. Diamond naye okota okota sana kwa kweli. Huyu mwanamke hata vutii kabisa. Basi kwamba utachambwa, ngoja waje wenye timu zao. Basi ngoja timu wachafu waje. Basi kwamba kwa uzuri gani huyo Mondi hata mnajifanya kumwabudu, hana hata yeye mwenyewe uzuri, hana muonekano. Wasema hakuna uchafu wala usafi. Shida nyote mnazodoa Zuchu, mnaomzodoa Zuchu, mmetimia kibinadamu tu. Ukimtoa Zuchu ana bahati kweli, ndio maana mnaumia. Jiangalieni mara saba, wabaya kuliko yeye. Pili, nyie hamjulikani hata Buza, watu 100 hawajui, lakini Zuchu ni international, anajulikana kimataifa. Na nyie je? Kwa sababu huyu dada akakomaa, kinachomstiri ni kuimba tu, yani Zuchu hana uzuri wowote. Wasema alafu wanamtukana Zuchu wote, ukiingia kwenye peji zao za Instagram wameposti midudu, wengine sura zao utazani ni vikaango vya chapati. Da, waja bana, mna mambo kweli kweli. Mbona Zuchu ni mrembo sana tu, ila wabongo mnapenda sana kuzodoana, lakini Zuchu hana ubaya wowote. Wasema hakuna rais mwenye shingo kama hiyo. Wasema kwamba hebu tubadilike jamani, tujifunze kuheshimu uzao wa watu wengine, maana humu ndani hatujafa hivyo hatujaumbika, na wengine hata hawajazaa watoto. Tumezidi jamani ufeki. Huyu Zuchu ana ubaya gani mpaka mnamtukana? Tunaposema hivi tunamaanisha nini? Kwamba wanawake wote wawe weupe au makope machoni, kama jinsi ambavyo wanawake wengi wanakuwa wanaweka makope, manyusi bandia, manini, inakuwa sio vizuri. Mwanamke ni mzuri kwa yule ampendaye, na sisi ndio tunasababisha watu kujiona hawafai na wanaamua kwenda kufanya surgery na wafikishe maisha. Huu nao ni ushamba. Hao mastaa wa Ulaya au USA, nani amewakosoa? Kila mmoja anafanya maisha yake. Uzuri wa mtu kila mtu anao, na anempenda ni yeye, anayejitokeza kumpenda ni yeye mwenyewe. Mwingine sauti, mwingine ngozi, mwingine body, mwingine ucheshi, mwingine upole, ukarimu na kadhalika. Uzuri sio tu kuwa na shape kama Watanzania wengi tulivyokalili maisha. Ni ushamba wa kiwango cha juu sana. Zuchu is beautiful, beautiful smile, a smooth voice, fun, happy, talented, very pretty, just saying a little. Lakini Zuchu yuko vizuri sana, tofauti na watu ambavyo wanamchukulia. Jamani tuacheni kumtukana mtoto wa watu kwamba sio mzuri mara si nini nini. Mimi Zuchu namkubali sana, na toka nimeanza kumfahamu yupo real, yupo natural, ila nyie sasa wenye wivu na vilanga mmemkalia kooni mtoto wa watu. Acheni hizo tabia. Sasa mbona leo kichwa kimeonekana kikubwa kama mkubwa wa siafu? Wasa kwamba yani mavi yamekubana, nenda ukanye kitandani kwa Diamond kule. Wasa kwamba acha unafiki lokole, Zuchu mdogo wako vipi tena? Wasa kwamba toa nuksi, toa nuksi mikosi laana za ukoo. Okay, wasa kwamba Kazuchu ndio kamekauka hivyo jamani, wala hakanogi kabisa, hakana uzuri wowote. Yani kifupi mwanamke havutii kwa lolote, havutii hata mara moja. Acha tu tupambane na hawa wanawake zetu huko mtaani, lakini na Zuchu pia ni miongoni mwa wanawake ambao sio wazuri wala kuvutia hata kidogo. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comments za watu. Sijui una maoni gani huko comment hapo chini sasa, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, na ugusa maandishi kwa subscribe bado kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.